Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia bwana. Tuko live kuelekea mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Coastal Union, wagosi wa kaya kutokea pale Tanga bwana. Waja leo waondoka leo, mambo mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini muda huo huo mchache ufanye sisi wana michezo tushindwe kupeana taarifa bora za michezo na burudani. Mchambuzi wa zamu niko naye hapa mwamba kweli kweli, lakini bila kusahau Yusufu Katalambula, mzee wa mambo vipi?
Mm.
Ibani, mko vizuri?
Tuko vizuri sana.
Yes, tupo vizuri.
Uzima upo, hamlalamiki?
Yeah.
Ah, uzima wa kutosha, malalamiko yameisha.
Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu na la kuleta faraja kweli kweli.
Yeah.
Hivyo ndivyo ambavyo natakiwa tuishi waja wake, hasa kipindi hiki cha mfungo. Tumemaliza mmoja, bado Wakristo tunaendelea na mwingine. Shughuli ni nzito kweli kweli. Jumapili na sisi tunakwenda kusherehekea, lakini hatujasahau tulichofanyiwa siku ya Idi.
Mm. Tutasherekea kwa pamoja.
Haina shida, kama Idi tulikuwa pamoja na Pasaka pia tutakuwa pamoja.
Yeah.
Kwa bahati mbaya ingekuwa vigumu sana kwenye Idi kuwaalika ndugu zetu wakati mkiwa mpo kwenye mfungo.
Yes. Okay.
Kwa watu kutaka
Hiyo kwako ni sababu.
yeah.
Basi tuombe Pasaka ifike, tutajua. Tuombe. Bana, nguvu kubwa tunapewa na kampuni nzuri kweli kweli ya Unoplast Tanzania Limited, kampuni inayozalisha magodoro yote yenye chapa ya Banko kwa maana ya Banko Loyo, Arusha Deluxe, lakini bila kusahau Super Banko na yale magodoro ya Victoria pamoja na Maraika. Hii ni kampuni bora kweli kweli ya Kitanzania ambayo inazalisha magodoro hayo yanayofanya uenjoy maisha, ufurahie kuishi kwako bwana, hayaumizi kichwa, mgongo, shingo wala mabega. Asubuhi unaamka ukiwa na tabasamu, afya yako inakuwa njema kweli kweli. Sio yale magodoro unaolala asubuhi unaamka unatafuta panado umeze ili uweze kupoza bwana mgongo, kichwa, kiuno chote kitamaniki. Hivi ndivyo ambavyo tunatamba na magodoro ya Banko, godoro namba 1 kwa sasa nchini Tanzania, density ya 32, lakini bila kusahau ina warranty ya miaka 8. Hivyo ndivyo ambavyo tunajivunia na kutamba kwa ubora huo sokoni. Mambo yako njema kweli kweli, Katalambula Yusufu.
Yes.
Lakini taarifa kubwa zaidi bwana, game live Simba dhidi ya Coastal Union.
Mhm.
Kwako binafsi ni mchezo wa aina gani na nini hasa ambacho tukitarajia kwenye dakika 90 na zile chache ambazo waamuzi wataamua kuziongeza?
Mm. Coastal Union, Simba Sports Club, tunazungumza timu mbili ambazo zinafanana kwenye baadhi ya vitu, kwa maana tukitoka kwenye pitch wanafanana jezi, lakini pia staili pia ya uchezaji tangu alivyokuwa Juma Ramadhani Mgunda kwenye kikosi cha Coastal Union mpaka hivi sasa kocha Muya. Tunaizungumza Coastal Union, timu ambayo imekuwa ikishambulia sana, timu ambayo imekuwa ikipishana akicheza na timu ya aina yoyote iwe kubwa ama ndogo. Ndio maana tuna baadhi ya kumbukumbu nzuri za Coastal Union akicheza na baadhi ya timu kubwa. Tunakumbuka 3-3 dhidi ya Young Africans, lakini ni aghlabu sana kuona Coastal Union anamaliza mchezo wake pasipo kupata goli ama yeye kuruhusu goli.
Yes.
Ndio maana kwenye michezo mitano ya mwisho ambayo imepita imezalisha magoli 17.
Okay.
Kwa hiyo unazungumza Simba na Coastal Union, ni mchezo ambao watu wote hawa wanafunguka. Tukirejea michezo mitano ambayo imepita, mchezo ambao umemalizika wa mwisho Simba alipata ushindi wa magoli 3-0, lakini nyuma yake kulikuwa na mchezo ambao ulilazimishwa sare ya goli 2-2.
Sawa.
Ndio hiyo unaona kwamba wote wanakuja kwa kushambulia, lakini nyuma yake pia Simba alipata ushindi wa goli 2-1.
Okay.
Nyuma tena Simba alipata ushindi wa goli 3-0. Mechi ya tano kutoka mwisho Simba akapata ushindi wa magoli 3-1. Kwa hiyo tutarajie mchezo ambao utakuwa ni wa kupishana. Unaweza pia ukazalisha magoli mengi kama kocha Muya atakuja na akaamua kuendelea na staili yake ile ile. Tumeona Ahmed Ally kocha JKT Tanzania alikuja na hiyo mbinu dhidi ya Young Africans akiamini kwamba quality yao imepungua, tukaona akafungwa goli 5-0. Kwa hiyo natarajia zaidi kuona mchezo ambao hakuna mtu atakaa nyuma, lakini zaidi mwalimu ambaye atakuja na mbinu nzuri ndiye ambaye atapata matokeo yaliokuwa mazuri. Lakini hofu yangu ni siwaonage Coastal Union wakiwa na ubora mbele ya Simba.
Ndio maana sikumbuki hata lini waliwahi kupata ushindi dhidi ya Simba.
Bana, sikumbuki lini Coastal Union walipata ushindi dhidi ya mnyama mkali. Hivyo ndivyo ambavyo Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi anajaribu kutueleza kinaga ubaga kweli kweli. Nyasi zitakwenda kulindima, hayawi hayawi yanakwenda kuwa asiye na mwana eleke jiwe. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusema Meja Jenerali Isamuhyo 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki jioni. Mbungi inaanza kugongwa hivi saa 1 ni jioni usiku, saa 1 kamili jioni ni jioni.
Jioni. Ni jioni.
Tunaanzia hapo hapo kwako, 1 kamili ni jioni.
Yes.
Nini hasa unafikiri kinaweza kikawa surprise kubwa kwenye huu mchezo ambao watu wengi wanatafsiri kama Kulwa na Doto wanakwenda kukutana, watoto wa baba mmoja, kwa maana jezi zao zote zina mdhamini pale ambaye
Tajiri.
tajiri mmoja,
Tajiri anakuita juu.
tajiri anakuita juu.
Juu.
Yaani Simba anamwambia Coastal Union, dogo
Ingia ofisini.
unaita ofisini, tajiri anakuita juu.
Tajiri anakuita juu.
Unalipata uzuri eh?
Ni mchezo ambao utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu Simba anaingia na kumbukumbu mara ya mwisho kucheza na Coastal Dar es Salaam walitoka sare ya magoli 2-2.
Yes.
Kwa hiyo huu ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu kwa kiasi fulani kutokana na Simba ana masaa 24 kwenda kukutana na Azam siku ya Jumapili.
Okay. Ndio. Okay.
So unaweza kuwa na matarajio makubwa ya kwamba Simba anaweza akabadilisha kikosi chake kwa baadhi ya player akaweka bench kwa sababu ya kutunza energy ya siku ya Jumapili anapokutana dhidi ya Azam.
Yeah.
Na hapo ndipo mchezo unapoenda kuanzia kwa mgumu kwa sababu Coast ukiangalia style yao ya kucheza na Simba, manake Simba akidelay kidogo kwenye kuzuia au kufanya mashambulizi, Coast anaweza kufanya counter attack na kupata magoli.
Yeah.
Ukiangalia mechi ambayo ilipita wamecheza KMC, magoli yote mawili yamepatikana kipindi cha pili kwenye counter attack.
Yes.
So mechi ya leo inaweza ikawa iko ngumu kwa namna fulani kutokana na mechi ambayo Simba wanakwenda kuicheza siku ya Jumapili.
Okay. Sawa. Unafikiri kuwa baba mmoja kama tunavyozungumza hapa, kwa maana ya Mo Dewji timu zote hizi anazidhamini na yeye anaona maslahi makubwa labda yapo ndani ya Simba, inaweza kawa sababu tosha ya Coastal Union leo kuchezea kipigo cha mama mkanye mwanao?
Sidhani kama inawezekana sababu, lakini inaweza ikatokea kutokana na unajua mpira wetu wa Bongo wanasema kivyetu vyetu.
Okay.
Huwezi jua yani, maanake kuna inaweza ikatokea sio Coast kucheza vibaya, ila ukajikuta kuna makosa ya waamuzi yametokea hapo, kuna makosa ya kibinadamu, yani kuna kitu kinaweza kutokea.
Yes.
Mimi siamini kama Coast leo anaweza kupata ushindi, lakini natarajia nitapata game ngumu, lakini si Coast kupata ushindi mbele ya Simba siku ya leo.
Sawa, anarejea kwako mwamba kwelikweli Yusufu Katalambula, mzee wa mambo vipi? Kwa dakika chache pia utuelezee namna ambavyo unafikiri na kutamani kwelikweli mwalimu huyu Steve Barker wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kwa namna gani anastahili ama kupaswa kuingia kuwakabili Coastal Union wagosi wa Ndima kutokea pale Tanga?
Nadhani mwalimu Steve Barker anatakiwa kuwa na tahadhari kubwa sana kwenye mchezo wa leo, na tahadhari ni kwamba lazima azicheze mechi mbili, kwa maana tumeona zimesalia siku 3, lakini ikifika saa 1 mpaka kumalizika kwenye siku 3 zinakuwa zikamiliki.
Yes. Okay. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna masaa yanakuwa yanapungua.
Very sure. Very sure.
Lazima aangalie pia wachezaji wake kuepuka na fatigue. Kwa hiyo lazima awe makini sana kwenye kupanga kikosi, lakini kwenye kikosi pia asipangue zaidi, kwa sababu nimeelezea awali kwamba Coastal Union ni moja ya timu ambayo wapo vizuri sana kwenye kushambulia na wanao hawa wachezaji Thomas Ulimwengu, lakini Shiza Ramadhan Kichuya na baadhi ya wachezaji wengine ambao waliwahi pia kupita timu kubwa ambao wanaweza pia ikawa mwiba kwao.
Okay. Sawa. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo kikosi ambacho Steve Barker anaweza akaingia lazima kibalance, kwa hiyo kiwe asilimia nusu na robo ya first 11 yake, na azigawe dakika, kwa maana ahakikishe kipindi cha kwanza anapata ushindi. Kama akipata ushindi dakika 45 za kipindi cha pili, anaweza akawapumzisha baadhi ya wachezaji wake muhimu kwa ajili ya maandalizi ya Azam, alafu akaingiza wachezaji ambao wana sifa ya kukaba ili kuhakikisha wanalinda vizuri kile ambacho wamekipata na kupata pointi 3.
Okay. Sawa. Ndio.
Kwa maana hiyo golini mwalimu anaweza akaenda na Kasari, kwa sababu goalkeeper anaweza akacheza hata mechi zote 30 akawa fit kabisa, kwa sababu hakutani na mikiki mikiki na migongano sana.
Very sure, very sure.
Kwenye eneo La fullback namba 2 bado sina imani na Duchu kutokana na kasi waliokuwa nayo Coastal Union, alafu anacheza upande wa Shiza Ramadhani Kichuya.
Coastal Union. Sawa.
Kwa hiyo mwalimu aende tuna Shomari Kapombe.
Ndio.
Lakini kwenye upande wa kushoto mwalimu anaweza akaendelea kucheza na Nixon Kibabage kwa sababu ni mchezaji mzuri, lakini ameingia kwenye dirisha dogo, anahitaji zaidi kuendelea kupata game time ili aweze kujipata vizuri, kwa sababu huko alipotoka pia alikuwa hapati nafasi kubwa ya kucheza.
Okay.
Kwa hiyo Nixon Kibabage atakaa upande wa kushoto. Kwenye 4 na 5 bezi ya ulinzi mara nyingi huwa haibadiliki.
Sawa.
Kwa hiyo Ismail Tule pamoja na Rushine Direk wataanza kwenye hilo eneo. Lakini tumeona Steve Barker sasa hivi amebadilika kutoka kwenye 4-2-3-1 sasa hivi anacheza na 4-3-3. Kwa hiyo kwenye viungo wa kati nimeona Ino Gaspin Loemba amepona, amerecover. Kwa hiyo kwenye eneo la namba 6 atakaa Yusuf Kagoma, lakini kwenye eneo la namba 8 naona mwalimu aingie na Loemba, lakini Loemba huyu asimalize kwa sababu tunajua ametoka injury, lakini pia wana mchezo mgumu dhidi ya Azam. Kwa hiyo anaweza akampa dakika 50 au 60 kama atapata chochote baadaye. Natarajia kumuona Alassane Maodo Kante aje kuingia, anakuwa kama amekuja kufunga duka. Kwenye eneo la namba 10 Clatous Chota Chama bado fresh leg, hajaenda katika international break, kwa hiyo anao muda mzuri wa kuweza kufanya chochote katika huo mchezo kwenye eneo la namba 10. Lakini winga kulia mwalimu anaweza akaingia na Libasse Gie, na winga ya kushoto naona bwana mdogo Ladack Chasambi anaweza akaenda kuanza kwenye hilo eneo, kwa sababu Anicet Oura ni mmoja wa wachezaji ambao ni riski sana akicheza kutokana na staili yao ya uchezaji, anashawishi pia kufanyiwa faulo nyingi, kwa hiyo ampumzishe. Alafu kwenye eneo la namba 9 Selemani Mwalimu anaweza akaenda kumaliza na wanaweza akapata ushindi kwa kikosi hicho.
Bana, nani kwako wewe unampatia pia karata yako dume ya ushindi kwenye huu mchezo wa leo? Katalambula kwenye makaratasi tayari amesha itafunia Simba.
Amepanga kikosi chake. Yes, mimi nafikiri naweza nikatofautiana kidogo na Katalambula kwenye eneo la katikati pale ya kiungo. Kwa maana Kagoma anaweza asianze kwenye game ya leo. Tukamweka kuna Simfuko ambaye alitoka Coastal Union akaanza siku ya leo kutokana na mechi ambayo inafuata siku ya Jumapili. Kwa hiyo kuna Kagoma ambao naweza nikampumzisha kwenye kikosi changu, lakini Libasse pia anaweza akapumzika akaingia kipindi cha pili, kwa maana nafasi ya winga moja akaingia Mpanzu na nyingine tukatafuta tukamwingiza Oura. Oura mimi naweza nikamwanzisha kwenye mechi ya leo kwa sababu ya kutafuta matokeo ya haraka, lakini Libasse akaingia kipindi cha pili. Lakini sehemu nyingine pia ambayo kwa Kibabage anaweza akapumzika leo akaanza Anthony Mligo. Nafikiri hicho ni kikosi ambacho utakuwa umepumzisha key player ambao wanaweza kuingia kipindi cha pili wakaweka matokeo.
Sawa, Simba na Coastal Union. Katalambula, tunaanzia kwako.
Simba.
Simba na Coastal Union.
Simba.
Bana, wote wachambuzi wangu wa dhamu wamempatia Simba nafasi kubwa ya kwenda kupata matokeo kwenye mchezo wao dhidi ya Coastal Union.
Wewe?
Mimi yoyote atakayejiandaa vizuri atapata matokeo.
Sasa moja tu option yoyote.
Sasa sikuuliza.
Sawa.
Hiyo option ilikuwepo.
Sawa.
Yoyote atakayejiandaa vyema atapata matokeo. Bana, mimi nikushukuru kwa kuwa nasi, tusubiri dakika 90 turejea tena hapa mimi pamoja na Yusuf Katalambula kwa ajili ya kupatia uchambuzi mzuri kweli kweli usiokuwa na shida wala shaka yoyote. Tukutane tena muda na wakati mwingine, itoshe kusema waila lika. Ba salam.